Wilson, tukitazama sasa kikosi ambacho anakwenda kukichezesha ama kukifundisha mwalimu Robertinho, kuna igizo jipya ni Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye mchezo wa kwanza tu anavaa uzi wa Simba amefanya yake magoli matatu, assist moja, lakini pia kuna Clatous Chota Chama, ukiangalia kuna Pape Ousmane Sakho, Banda anarejea ndani ya kikosi, Moses Phiri anarejea, John Raphael Bocco, mchezaji ambaye kila kadri siku zinavyokwenda anarudi katika performance yake. Lakini pia katika eneo la kati defensive midfield imekuwa changamoto. Kikosi ambacho anakwenda ukiongoza Robertinho, unakionaje? Kinaweza ikamfikisha nchi ya ahadi?
Na unajua sometimes tukizungumzia Simba
Ndio.
huwa tunazungumza ni kwamba ni as if ni timu ambayo ni dhaifu sana, yani hakuna quality players kwenye kikosi cha Simba, umeelewa?
Ndio.
Lakini mimi Simba nikiitazama kuna quality players kwenye kikosi, so pengine inahitaji only two players, sawa, pengine yes, only two players ili iweze kucompete kwenye hizo level ambazo wao wanatamani.
Ndio. Nafasi gani na nafasi gani?
Yes, labda a quality defensive midfield, sawa, a quality defensive midfield, yes, midfield wa standard, sawa, za nusu finali na finali barani Afrika, sawa.
Kiungo kazi kazi. Anakaba hadi kivuli. Ndio. Ndio.
Kama wakiweza kupata huyo, he will do good kwenye kikosi cha Simba.
Ndio.
Simba wanahitaji huyo mtu, sawa, mtu ambaye anaweza akailinda vizuri defense line ya Simba, kwa sababu hapo unasikia nilikuwa nazungumza kwamba Simba inafikika sana.
Ndio. Yeah, naruhusu watu wacheze.
Yes, inafikika sana kiwepesi, na hii ni kwa sababu midfielders ambao wako kwenye kikosi cha Simba ambao nimeona mwalimu Mgunda alikuwa anatumia kwa maana ya Mzamiru pamoja na Kanuti, hawa they are not typical defensive midfielders, sawa, hawa ni box to box midfielders.
Kanuti.
So unahitaji mtu ambaye atakaa pale, ni mzuri kwenye kuzuia, ni mzuri kwenye kunusa hatari, ni mzuri kwenye kufanya kazi zote za kuzuia, lakini pia equally ni mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi, kwa sababu nowadays modern football kiungo sio unakaba tu, lazima pia uwe ni mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi ya timu. So kama watapata kiungo mwenye profile hiyo wa standard hizo, nafikiri itakuwa much better.
Ndio.
Lakini pia bado nawaza kama watapata mshambuliaji mwingine, yes, mshambuliaji mwingine top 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 striker, sawa, yani striker ambaye yuko juu ya Moses Phiri, yuko juu ya John Bocco, sawa, yuko juu ya Kiombo, striker yuko juu ya strikers wote ambao wako Simba, kwa sababu you are dreaming kuhusiana na nusu finali na finali ya Champions League, so quality lazima pia iwe juu sana.
Typical number 9. Ndio. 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 Ndio.
So kama watapata striker mwingine ambaye ni quality zaidi ya hii ambayo wako nayo kwenye kikosi cha Simba, nafikiri itakuwa ni much better. Maeneo mengine nafikiri Simba wana quality players. Ukiangalia wide players Simba wanao wengi. Umemtaja Banda hapo, sometimes pia tumesahau kama Banda yuko kikosini.
Ndio.
Sawa, Pape Ousmane Sakho, Okra, si umeelewa?
Ndio.
The like ya watu kama kina Kibu Denis. Kibu Denis watu wanamuona ni mchezaji tu ambaye haeleweki. Mimi naweza nikwambia Robertinho anaweza akampenda sana Kibu Denis.
Ndio.
You understand?
Kwa nini?
Kwa sababu Kibu issue yake pekee, shida yake pekee yake ni kukosa end product, kukosa zao la mwishoni. Lakini otherwise kwa pace, energy yake, energy level yake, kwa sababu ni kocha ambaye pia anapenda soka la kasi, la nguvu sana.
Nguvu, ukabe.
Yeah. So kwa Kibu nafikiri anaweza akampenda. Na jukumu lake kubwa hasa kwanza ni kupata the best out ya hawa players ambao wako Simba. Kwa sababu I do believe Simba ina quality players wengi, lakini wengi walikuwa hawapati nafasi, pengine kulingana na pressure ya mwalimu, kutamani kutumia kikosi ambacho kiko nacho, hutaki kupoteza matokeo, unataka uendelee kushinda.
Ndio. Ndio.
So kuna baadhi ya wachezaji huwapi sana nafasi ingawa wana quality kubwa.
Yeah.
Kwa kumalizia tutazamie performance ya wachezaji wawili. Wa kwanza Moses Phiri ambaye katika hatua za awali alishinda mechi zote mbili. Lakini pia wa pili, je, Saido Ntibazonkiza anaweza akaonyesha kitu katika michuano ya kimataifa?
Yeah, Saido ni addition kubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Na hivi ndio inavyotakiwa kusajili mchezaji kwenye dirisha dogo.
Ndio.
Unamleta mchezaji ambaye ataingia haraka kwenye timu kwa sababu huna muda, kocha hana muda wa pre-season.
Ndio.
Yes, na ndio hicho ambacho amekifanya Saido Ntibazonkiza. Ni quality player. Sawa, kwa profile yake, kwa huko kote alikopita, ana uzoefu wa kutosha.
Ndio.
Ukimtazama Saido anakuahidi magoli, ana uwezo mzuri sana wa kufunga, anakuahidi assist, anakuahidi playmaking ability.
Ndio.
Saido ni the whole total package. Umeelewa? The whole total package. Kwa hiyo mchezaji wa hivi anakuja kuongeza kitu kikubwa. Nipata kufanya discussion na John Bocco wakati wa mechi, yes, wakati amefunga hat-trick kwenye mechi, yes, juzi hapa.
Ndio. Super captain. Juzi hapo dhidi ya Tanzania Prisons.
Yes, akanambia kaka, huyu Saido nafikiri tutaenda kufanya makubwa. Yes, serious. Kanambia hii addition ya Saido nafikiri unaenda kufanya vitu vikubwa.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
So unaona unaleta mchezaji, hata players ambao wako kikosini wana appreciate kwamba huyu mtu anakwenda kuitoa timu yetu kwenye level hii anaipeleka kwenye level fulani, na hivyo ndio inavyotakiwa.
Ndio. Level fulani.
Sawa, kwa timu ya ukubwa wa Simba unaleta quality ambayo inasogeza quality ya timu kwenda juu zaidi.
Ndio. Bana, neno la mwisho, mchambuzi bora wa mwaka 2022, mwambie watazamaji wako lakini pia wapenzi wako ambao wanakufuatilia in and out.
Kwanza ni heri ya mwaka mpya. Yes, lazima natakia heri ya mwaka mpya 2023. Kubwa niwaambie unaweza kuwa chochote kile ambacho unatamani kuwa. Yani asikwambie mtu kitu.
Ndio.
Asikwambie mtu kitu chochote. Wewe unaweza kuwa chochote kile ambacho unatamani kuwa.
BU.
Be you, do you for you. Umeelewa?
Ndio.
Baada hapo fanya uwekezaji mkubwa sana kwa ajili yako, lakini the promise ambayo unaweza kufanya kutoka kwangu, kwa Mzee wa Jambia, nitaendelea kufanya kazi, nitaendelea kuwa mtumishi wenu mwema, nitaendelea kusemea vizuri mpira wa Tanzania mpaka nafikiri ufike kule ambako kila mtu anatamani kuona mpira wa nchi hii.
Ndio. Nikushukuru sana kwa muda wako.
Pamoja sana.
Bana, neno la mwisho la mzee wa Jambia Hamis JR Mpemo mwenye majina ya Kibrazil. Nimekuambia kwamba utaenjoy mingi, utajifunza mingi. Amepita kila sehemu ambapo unastahili wewe kuweza kuchukua vitu kutokana na klabu yako bora ya Simba Sports. Nikwambia kwamba nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya kutoka hapa Mbezi Beach, makao makuu ya 93.7 nambari ya bahati EFM. Sina la ziada, muda na wakati mwingine tutazungumza.